Mambo?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Ndugu yangu, ile mafanikio mbona nyumba umejazia sana.
Wenzako wanajua
Sikia ndugu yangu nikueleze. Ndio mimi mwenzako mpaka dakika hapo tumeshalajuka. Yaani nakupenda, nimekufa, nimeoza, nanuka puu kwako wewe. Sikia basi nikueleze. Ndio bwana, mimi nakupenda. Ndio bwana. Ukinikubalia.
Samahani kaka. Unaonekana kwanza unanuka chombo.
Chombo ya nini mwanangu? Ndio sikia kwanza chagulia samaki, sikia kwanza nikwambie.
Aunukia hata perfume.
Sikia kwanza basi nikueleze ndugu yangu. Jamani, sikia basi nikueleze mtoto mzuri jamani.
Ah, niambie.
Mimi nikubalie mwenzio bwana, mimi nakupenda. Mimi hali yangu duni. Hali yangu ya mkunga nikijikuna hapa natoka unga mama mtu, nielewe mwenzio eh.
Sasa kaka jamani. Mimi nataka pacha. Nataka hela. Asa kama ukijikuna natoka upupu utaniwezea wapi? Niangalie jinsi nilivyokuwa mzuri, shepu nalipa.
Hata mimi naona, lakini sikia basi, nielewe mwenzio bwana, niko chini ya miguu yako jamani.
Ah, usinishike. Mimi siwezi. Kama mtu maskini yako.
Lakini sikilize basi jamani, usifanye hivyo bwana, Mungu hapendi. Unaona bwana, ndio maana Mwenyezi Mungu aliumba Adamu na Hawa, sio bwana?
Gari yenyewe ni milioni 35. Sasa kama una elfu na mtu kati yako.
Utapata bwana. Nikubalie. Sikilize basi jamani, usifanye hivyo.
Mimi siwezi kuwa na wewe. Yaani siwezi kuwa kabisa na wewe. Nitakupeleka wapi?
Tatizo yaani kwenye mahusiano, mwanaume usipokuwa na hela, yaani tukimtongoza mwanamke, mwanamke akilala kwenye kifua chako atasikia tu sauti deni, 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 deni.
Mamtu, umemwelewa?
Ndio, unataka hela mbwa wewe.
Mama una hatari.